Unajua kitu kimoja ambacho nashindwa kuelewa ndo yale narudi kwenye mambo ya kukubaliana, sio kushikana mkono,
Mkono. Kushikwa na
Kubaliana.
kumkubali. Mac Voice anajua kabisa bro, mimi nanikubali sana, hata nikifanya chochote hawezi kunifanya kitu.
Sure.
Ndio maana anaweza akaongea chochote tu, yeye anaongeaga tu mwenzako, mimi nimekataliwa vitu vangu, mimi sijui simu haijapokelewa, mimi sijui nini na nini, ni vitu vyote ambavyo siwezi kumpakazia. Unajua, nitakwambia kitu kimoja. Ikitokea saizi kati ya mimi na Mac Voice, nani anatakiwa atukanwe sana, achukiwe sana na watu? Mimi nitajichagua mimi.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu yule ni mdogo wangu, nampenda. Siwezi nikawa nimekaa nyumbani afu nimekuja kwenye hii interview, kwa sababu kuna maneno naweza nikaongea hapa yakatan yakamtengenezea chuki, watu wakamchukia. Kwa hiyo kwenye swala la kuchukiwa, mimi nimechagua mimi kwamba nimprotect mdogo wangu. Naweza nikaongea mapungufu yake mengi, makosa yake mengi, lakini swala lake tulizungumza na Mheshimiwa Mwana FA na of course yeye mwenyewe alishtuka kwa sababu kumbe uhalisia ndo upo hivi. Nikamwambia uhalisia ndo uko hivi. Kwa mdogo wangu anapambana, anatamani kufika mbali zaidi. Kikubwa watu waendelee kumsupport kwenye ile njia ambayo anafanyaje, anaenda. Ila mimi siwezi kaja hapa nikaanza kusema mdogo wangu siku moja tarehe 2 tarehe 3 akafanya hivi akazingua vile. Hapana. Ni mdogo wangu, nampenda sana, naye anajua hilo, na ndio maana anaweza akaongea chochote ambacho anajua kita distract, kitanitengenezea sura mbaya. Ila kwa kuwa ameongea yeye, mimi siwezi kuwa na hard feeling. Najua yeye anajua uhalisia na anajua ukweli. Yeah. Kwa sababu ukiangalia kafungua labda akaunti mpya na nini na nini, mimi sijawahi kuwa hata na akaunti yake, sijui hata password.
Sasa ile akaunti yake ya Insta anasema kwamba ulichukua.
Nielewe basi. Sasa ndo hicho. Bana Shivo, mimi najua hata password ya akaunti sijui. Hata Ukuslav wewe una akaunti yako, mimi najua hata password.
Yeye ndo kapoteza mwenyewe. Hajui password.
Sijui chochote, kila kitu mtu anacho. Sasa vitu kama hivi sasa.
Sasa inakuwaje?
Unaona vitu kama hivi? Nikiongea vingi kama hivi ndo vitaanza kutengeneza chuki kwamba wewe unamchafua RAYVANNY mdogo wangu. Atakuwa anaona kama mimi ndo kizuizi cha mafanikio yake.
Yeah.
So ukichagua nani achukiwe kati ya mimi na yeye, mimi nimechagua mimi nionekane mimi mbaya.
Okay.
Ila mdogo wangu namsupport na yeye aendelee na vitu vyake, na wala mtu asiende, sio amshambulie, sio afanyaje, afanye mziki wake
Okay, Chui, Wema mlishina vizuri WCB na wakati huko huko kwenye mahangaiko yako Wema naye akajifungua mtoto.
Sikuwepo kaka.
Tuambie furaha yako basi.
Wema nimeishi naye WCB.
Alikuwaga shemeji yako zamani labda. Tuliweke sawa hilo.
Waandishi wa habari wataniua. Ndio tumeishi naye, tuendelee.
Hebu tuambie umepokeaje sasa taarifa za yeye kupata mtoto na rafiki yako Whozu?
Sasa hii ngoja nitoe kwanza miwani. Wema ni mtu wangu pia sana. Na Diva Wema, I'm so proud of her.
Sure.
Yani nimefurahi sana kwa sababu kwenye maisha hamna kitu ambacho kinashindikana, hasa ukimwamini Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo Dawema, hongera sana. Au sio bana, mtoto mkuze vizuri, akuwe kwenye maadili. Lakini pia mwanangu Whozu, hongera sana kwa sababu umeonyesha wewe ni mwanaume. Umeleta pia furaha kwenye familia. Kwa hiyo kiukweli kabisa tumpongeze. Na yule alikuwa anaitwa nani Wema jina lake?
Tanzania sweetheart.
Sasa kaleta Tanzanian mtoto, sasa kaleta
Sweetheart.
Wa
mtoto wa
Ah,
kiume.
taifa.
wa kiume.
Wa kiume yule.
Si ndo mtoto? Anaweza akawa sweet hata wa kiume. Wewe mume wako mwiti sweet hata. Kwa hiyo mtoto alomleta ni kama mtoto wa taifa na of course anaitwa
Anaitwa Oli.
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 sijajua alimaanisha nini.
Oli Oscar, babake si Oscar.
Oli jina.
Hivi Whozu anaitwaga Oscar. Hongera sana baba Oli na mama Oli, kiukweli jina zuri, mtoto naamini atakuwa mzuri kwa sababu mama kapoa, baba kapoa.
Sure.
So mengine yote tuseme asanteni kwa watu wote ambao pia wamempongeza. Nafikiri mwenyewe ndapeleka zawadi yangu.
Safi.
Kwa hiyo tuna mtoto.
Yeah.
Ukienda kupeleka zawadi unapeleka na mkeo?
Umeanza sasa na mke wangu tena vipi?
Na sasa si tulisikia kumbe mlioana kimya kimya we na Faima.
Aha, ulinichanganya. Kila mtu ana haki ya kujiona yukoje. Kwa hiyo huwezi kumzuia kila mtu kujipa nafasi yake kwa sababu hajakutaja wewe, kajitaja yeye. Kwa akijitaja yeye, anakuwa ameangalia fakti zake na sababu zake yeye. Na mimi siwezi nikasema eti naweza kung'ang'ania namba yake yeye.
Right.
Wakati yeye usikuta anawaza kwamba mimi nikifanya kitu hiki, nimefanya kitu hiki, nimeenda hapa, nimerudi hapa, mimi ni mkubwa kwa vitu alivyofanya yeye.
You're right.
Inakatazwa, inaruhusiwa. Inaruhusiwa. Kwa hiyo mimi nikijiita big one, nimeangalia vitu vyangu kwamba mimi ni noma hapa, mimi ni noma hapa, mimi ni noma hapa. Ila sasa shabiki yeye ndo anakuja na fakti zote kwamba bana huyu mtu ana hiti zaidi ya 190.
Huyu mtu kafanya show kubwa hizi. Huyu mtu ana namba hizi. Huyu mtu ana namba hizi. Afu yeye sasa atapanga big ni nani, anapanda atafata nani, atakuja nani. Kwa sababu hata unaweza ukajiita mimi ni tajiri kuliko Mo Dewji. Nina B sio mimi.
Nina B sio mi.
Na B.
Si umeamua, huwezi kuzuiliwa, lakini sasa tutarudi kwenye uhalisia. Eh? Tutarudi kwenye wakati tunaongea nikijiita big one, nimeshuka tu hapa sasa hivi nimetoka kwenye show Canada, FIFA.
Big Chui.
Toka miaka ya kina Remmy Ongala watu wanaimba hadi leo, hajaienda mtu.
Hajaienda pale. Kaenda Chui.
Unanielewa sijui? Toka kina Marijani Rajabu mpaka leo nimeenda mimi tu.
Mtoto wa Mbeya.
Ukitaja tuzo ambayo niko nao mimi na miaka 10
Hajaipata mtu.
Hajawahi kuja tena.
mpaka leo.
Na inaweza isipatikane.
Na nomination ilipatikana tu juzi hapo ya Abicham. Inaweza kupatikana kwa sababu hii nitakwambia kitu kimoja. Hawa ma Gen Z na watu wanaokuwa wanaweza wakawa wanakuja wanakaja kuwa noma sana. Wakaenda hata kwenye FIFA. Wanatakiwa nisifie, wanatakiwa nione noma. No. I'm doing my own things ambazo najua kabisa hizi ni sawa. I'm getting my money, I'm getting my fame, na naenda kwenye events kubwa na deal na vitu vikubwa. That's what I'm fighting for. Sina muda wa kupigania eti kitu cha kusema bana nataka watoto niwaonyeshe, sina mtu wa kumuonyesha. I'm doing my job, na ndo maana mimi I'm calling myself big one kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo nachokifanya nakuwa naamini hichi kitu ni proper. Ingekuwa ni mambo ya kudandia, wakati 2022 Maluma kaperform FIFA, Nora kaperform FIFA na tulizungumza, lakini nilikuwa naenda kwenye show, I mean nilikuwa naenda kwenye tuzo za Afrima Marekani. So the day narudi ndo siku wana perform wao. Kwao nisingeweza kusema nitaenda, lakini hii nimeenda kwa sababu gani? Umeitwa, umehitajika. Mtu atakwambia Tetema kila siku. Ungewaambia basi mashuleni huko waache kuimba wimbo wa taifa, tutafute hata singeli moja. Eh? Mungu ibariki Tanzania. Lakini kila siku shikamoo mwalimu. Nenda hata leo, wewe umesoma mwaka gani si shule? Ni vile vile. So kuna nyimbo zingine ukipata Mungu akubless, alafu ni wimbo wangu nimwachie nani? Kwa Tetema ile tulikuwa na perform pale, mtu anakuambia Tetema mwaka huu. Tetema ni wimbo mpya if you don't know. Inaitwa Oh Mama Tetema, imetoka mwaka jana. Mwaka jana na sasa hivi inaweza kana miezi 8 7. Na iko na milioni 100 na.
Wanazichanganya sasa.
Iko na milioni 100 na. Kwa hiyo what I'm telling you ni kwamba tunachokifanya tufanye tu kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya taifa na generation inayokuja. Wewe unaweza ukasema unaongea au unataka umdogoshe Rayvanny, huwezi bro. Huwezi bro. Yaani mtu hata ongee eti media sijui nani eti wewe hamna kitu. I see you like a stupid kwa sababu I'm telling you, nikimaliza interview na wewe hapa nasubiriwa na Rolls Royce nje hapo. Do you know how much it cost? Huh?
So much.
What are you talking? Nikilala kwangu sina haja ya kuwasha feni au AC.
Yeah.
Napigwa na upepo wa Mungu. Niko rooftop. Sina nyumba za kukaa ghorofa mbili mimi. I'm not bragging, but I'm telling you kwamba vitu vingine unatakiwa ujifunze. I'm not ready to wait kwa watu ku appreciate au vipi.